Bwana shabiki wa Simba, matokeo 2-2 dhidi ya Power Dynamo, mnatoa sare ugenini. Matokeo ya leo mliyopata, una kipi cha kuzungumza?
Sina kitu cha kuzungumza. Mimi naona kwa kifupi wale wameisha. Ina maana wale wakija daa, sisi shughuli yetu tunawamaliza hapa hapa daa yani. Kwa kifupi wale, ina maana kwa kifupi sisi lazima tuende makundi. Wale Power Dynamo wa kawaida sana yani, hawezi kutusumbua hata kidogo. Alafu ukiangalia Simba sisi chama kubwa, taifa kubwa, alafu sisi ndo tumevunja rekodi yani. Ina maana hata wa nyuma Yanga wanatufuata sisi, underdog Yanga. Sisi kwetu sisi tupo juu kuliko Yanga.
Matokeo mliyopata leo ugenini dhidi ya Power Dynamo.
Matokeo tuliopata leo ni 2-2, lakini mimi naona mimi nishaenda tayari kwa sababu ina maana wale mimi wanisumbui. Wewe ukitaka kujua njoo hiyo tarehe 30 uje kujionea mwenyewe uangalie mziki wa Simba jinsi ulivyo. Alafu hapa kuna madalali wa kunjunga junga, au sio bwana? Kidalali mmoja mkongwe ambaye ukimpeleka sehemu kwenda kuchukua angalia chumba anataka 5,000, dalali mmoja yule pale Msauzi ana njaa njaa kwa kifupi. Lakini kuna dalali mmoja Miraji ana dagi.
Achana nayo mzee. Matokeo ya leo ambayo mmeyapata Simba, unadhani ya kwamba
Sisi tumejaliwa, tumetoa sare, tunashukuru Mungu, lakini wale tutawapokea nyumbani vizuri, lakini wataona tutakuja kuwatokea.
Kipindi cha kwanza mmetoka kwa kufungwa bao moja, kipindi cha pili mnakuja mnasawazisha, baadaye linarudishwa, lakini kabla mwishoni mechi kumalizika mnasawazisha tena. Unadhani Simba kipindi cha kwanza ilifeli wapi hasa?
Simba ilifeli kipindi cha kwanza, Simba ilifeli kwenye kiungo. Kiungo kilipotea kwa sababu gani? Unajua Kanute na Mzamiru wote viungo wakabaji. Umenelewa eh? Ina maana wote kama viungo wakabaji, ina maana hakuna kiungo mshambuliaji. Mzamiru akicheza na Ngoma ndio inakuwa timu inashambulia kwa sababu Kanute, Mzamiru kiungo naye mshambuliaji, na Kanute na nani Fabrice Ngoma kiungo mshambuliaji. Sasa kitimu inapokuwa inaposhambulia, yani wale ndio watakiwa waanze Mzamiru na Fabrice Ngoma. Kanute ilibidi asubiri, na kocha anapanga kikosi kwa kukalili. Umenelewa pale? Kwa sababu kama pale ilibidi pale amwanzishe Miquissone. Miquissone asingeingia dakika zile, ilibidi aingie kipindi cha pili tu, ilibidi Miquissone aingie kipindi cha pili. Umenelewa bwana? Sasa yule kocha wetu anataka kuishi kwa kukalili. Sasa unajua sisi mashabiki wa Simba tunapenda yani kwa kifupi matokeo. Timu viongozi wamesajili vizuri, wamejitahidi kadiri ya uwezo wao, Mungu kawajalia. Kocha kazi kwake. Sasa kocha anapofeli yeye, mimi sijaona kocha anapofeli, ila kwa mazumuni ya barua kocha atulie, apate kikosi cha kwanza ambacho anachoweza kuanza nacho.
Unaamini katika mchezo wa leo Robertinho amezingua kupata kikosi, kukupanga kikosi, na ndio maana kipindi cha kwanza ilikuwa shida sana kwa Simba kuwazuia Power Dynamo?
Robertinho baada ya kufanya sabu ndo akapata matokeo, lakini kipindi cha kwanza timu ya kwanza ile ilipotea. Ile timu ya kwanza kabisa mechi ya kwanza tulipotea kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili baada ya Robertinho kufanya sabu, nadhani mwenyewe uliona mtangazaji kwamba Simba ilishambulia, iliwakamata kati, kwa sababu sisi tulipotea kati kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili sisi Simba tulicheza mpira mwingi, ina maana mpaka wale jamaa wenyewe wakaomba poo. Lakini kwa dua la Mwenyezi Mungu, Mungu atatusaidia hii mechi ya marudiano huku. Sisi tutashinda tu kwa uwezo wa Allah.
Kwa moto ule Power Dynamo ambao umeonekana kule, nadhani itakuwa rahisi kama unavyozungumza katika uwanja wa nyumbani.
Yaani katika uwanja wa nyumbani mimi naona sinaga shida kwa sababu timu kibao zishakuja zishakufa. Al Ahly kashakufa, au sio bwana? Kaizer Chiefs kashakufa, au sio bwana? Nkana kashakufa, yani kwa kifupi Ibenge Sivita kashakufa, yani kwa kifupi Mazembe kashakufa. Ina maana sisi kuhusu uwanja wa nyumbani sisi ndo tunafanyaga vizuri kuliko hata uwanja wa ugenini. Kwa kifupi wale kazi yao imeisha.
Tukuzungumzia wewe matokeo ambayo umeyapata, mtani wako naye amecheza, ameshinda mabao 2-0 ugenini dhidi ya Al Merreikh. Unazungumziaje matokeo mazuri ambayo mtani wako ameyapata?
Yanga wamecheza vizuri, au sio bwana? Wamecheza vizuri, wamepambana kadiri ya uwezo wao. Mungu kasaidia, wameshinda. Mimi mwenyewe napenda kwa kifupi, kwa sababu timu Yanga ikishinda, Simba ikishinda, wote tunaenda huko. Ili mradi, kwa sababu sisi wote watu wa mpira, kwa sababu Yanga ikishinda na Simba ikishinda, wote tunasonga mbele na maana tunawakilisha nchi. Haiwezekani mimi sio niwe mtu wa Simba alafu nichukie Yanga. Mimi mtu wa mpira. Timu yangu inaposhinda nashangilia Simba, Yanga inaposhinda naona nao vizuri wajisogeze. Kwa sababu Yanga sisi kwetu underdog, sisi ndo tunawakilisha nchi na sisi ndo ambao mfano wa kuigwa kwa watu wote. Na maana Yanga wametuiga sisi.
Umeelewa ndugu yangu bwana?
Umeangalia michezo yote miwili wa Simba na Yanga.
Michezo yote vizuri, Yanga wamecheza vizuri, wamepambana kadiri ya uwezo wao, wameshinda. Simba tumepambana kadiri ya uwezo wetu, tumesuluhu. Kwa hiyo mechi za nyumbani huku Mungu atatusaidia wote, tutakwenda tutapita makundi.
Kwenye mchezo wa leo inaelezwa kwamba wachezaji wa Yanga huwa wanajitoa kweli kweli, tofauti na wa Simba wakiwa uwanjani. Kwa hiyo umeangalia michezo miwili wa Yanga na wa Simba leo, umekiona cha wachezaji wa Yanga kujitoa zaidi?
Nimeangalia yote. Wachezaji wa Yanga wanajitoa. Sasa unajua sisi timu yetu Simba, kocha anapagawa, ajui ampange nani, amtoe nani. Umeelewa bwana? Wachezaji wetu si timu yetu hawapambani kweli kama ulivyosema. Sisi Simba haipambani kweli kama wanapopambana wachezaji wa Yanga. Lakini ukija kuangalia sana Simba wanacheza vizuri, lakini mchezaji mmoja mmoja anaonyesha uwezo wake, sio timu yote kwa jumla. Kama ingekuwa timu yote kwa jumla, wale tulikuwa tunawamaliza mapema tu hapa, shughuli ilikuwa ishaisha. Lakini Yanga timu yote inacheza, wachezaji wote, hapa hajulikani anaofunga nani. Si Simba hatujitumi, kuna wachezaji wanacheza kama kwa kujisikia. Lakini kama tunacheza wote kitimu, tunacheza wote kitimu sisi Simba, sisi mwanangu ilibidi sasa yani mapema tu shughuli ishaisha.
Maana hiyo nataka useme ya kwamba kwa ulichokiona msimu huu unaiona Yanga kufika mbali zaidi kwa kujituma kwao.
Yanga sio ninavyojiona wao kwamba kufika mbali, ila mimi ninavyoona mimi timu yangu bado timu tu haijaungana kwa sababu wachezaji wengi wageni Simba. Lakini Mungu akijalia kwa baadaye Simba itakuwa inatisha kuliko hata Yanga. Umeelewa bwana? Yani timu Simba ikiungana tu baadaye Simba itakuwa inatisha balaa. Hao Yanga nyo wanasubiri.
Kwenye mchezo wa leo katika kikosi cha Simba, mchezaji gani ambaye unaweza kusema huyu leo ni the best, ameperform vizuri zaidi?
Mimi mchezaji wa leo ambaye nimembesti Baleke, nikambesti na Clatous Chama, kacheza vizuri sana. Alafu na Saido Ntibazonkiza. Yaani Saido kacheza vizuri kichizi.
Kipa Mwarabu vipi?
Kipa Mwarabu siwezi kumlaumu kwa sababu golikipa ndo kwanza mechi yake ya kwanza. Sijawahi kumuona mechi yoyote. Kipa alipokuja tu ile ndo mechi yake ya kwanza. Bado timu ina pressure. Bado hajaungana na wachezaji vizuri ili kudaka vizuri, kwa sababu timu inapokuwa na pressure afu mgeni lazima ufeli.
Bwana mashabiki, ni shabiki wa Simba kwa akizungumza naye baada ya mchezo.
Na moja na kuruhusu goli moja, yaani hicho ni chanzo cha kwamba hii timu inaonekana inaogopeka binafsi Afrika na ina hadhi ya kuwa tatu bora barani Afrika. Yaani kabla sijakujibu kwa swali lako uliloniuliza, alafu pili nataka nikujibu swali lako uliloniuliza. Yaani kwamba hata wewe mwenyewe sasa hivi unayenioji, bora ukutane na mimi kuliko kukutana na Yanga. Bora ukutane na mimi kuliko kukutana na Yanga. Hiyo Yanga sasa hivi kuna watu wanasema kwamba dakika zimekuwa chache, zinakuwa dakika 60, kumbe dakika ni 90, ila mpira ndio umenoga umekuwa mtamu. Mpira umenoga umekuwa mtamu. Ukifika dakika 90 mpira ukisha pia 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 pia. Mwisho wa siku watu wanakuambia, oh, mpira umeisha, mbona mpira na nini dakika zimekuwa chache? Kumbe ulikuwa mpira mtamu umenoga. Hiyo Yanga. Maana sasa hivi naona kuna pasi mpaka za huku. Kuna pasi mpaka za huku. Mimi nakata rufaa. Nakata rufaa.